Sisi tuone dhambi zilizopo kwenye system yetu ya kazi, tuziangalie. Dhambi za mtoza ushuru zilifahamika kwa sababu zilikuwa zinaonekana sana. Lakini kuna dhambi za Mafarisayo ambazo hazikuonekana kwa sababu hakuna watu waliokuwa wanafuatilia sana, na tayari walikuwa wamekwisha aminika mbele za watu kwamba ni watu wazuri tu. Sasa sisi tujue kwamba kama dhambi zetu zingekuwa zinafuatiliwa kama za wenzetu au za yule ninayemsema mimi, hakika ningalikuwa gerezani hata sasa hivi. Wewe unafikiri wewe uliyeko nje sasa hivi ni mwema kuliko wale walioko gerezani? Pengine dhambi zako zingejulikana ungekuta umeshaenda gerezani, au pengine wale wengine hata walioko gerezani wamesingiziwa. Tunaishia tu kuongea kuongea. Hivyo jua hili ndugu zangu, wapo ambao dhambi zao zinatangazwa zaidi ya wengine, na ndio maana wanakuwa victims, wanakuwa ndio wahusika wakuu. Kwa mfano, dhambi ya padri inapendwa sana, watu wanapenda sana kuiongelea, lakini wao hawaangalii dhambi zao. Sisi tukitenda dhambi, dhambi zetu zinapendwa kweli, zinatangazwa juu ya milima, kwenye magazeti itaandikwa na magazeti yatauza kweli kweli, Lakini wapo wanaotenda dhambi kama zile, lakini hawaoni, wao wanaangalia zetu tu. Mimi siko hapa kuhukumu yote, si nikaishia kuwa kama Mfarisayo na kujisifu hapa. Hizi ni tabia zinazotuua kiroho ndugu zangu. Kamwe usijilinganishe na mwanadamu, utaishia kuwa mwizi tena jambazi sugu, kwa sababu itaanza kidogo kidogo. Mimi siibi sana kama yule, yule anaua, anaiba paka kuua, sio na nini. Umeelezwa kwamba tuwe wakamilifu kama Baba yetu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Sisi tunapaswa kujilinganisha na Baba yetu wa mbinguni alivyo mkamilifu, sio binadamu wenzetu. Wanadamu wana mapungufu, tujifananisha nao tutajikuta tukua tukipima, angalau mimi jana nilienda kanisani, huyu hajaenda, hivi na hivi, unajisifia. Hivyo ndugu zangu, tuache kujilinganisha na wanadamu wenzetu. Huyu mtoza ushuru alikuwa haji kanisani mara kwa mara, na hivyo hata alipokuja ilikuwa ndio mara yake ya kwanza kukutwa pale. Alikuwa hajagi mara kwa mara, pengine hakutwi mara kwa mara. Lakini huyu mtoza ushuru pia anapaswa ajiongeze, japokuwa Yesu alimsifia leo, tumsikia kwenye Injili amsifia, lakini ajiongeze, aache uvivu. Awe akienda kanisani. Sio hata kwa kujisikitikia dhambi zako ndio aishie hapo hapo tu, uishie, basi naona huruma dhambi zangu nimekosa na nini. Lazima uanze upige hatua, uanze upya, uambie Mungu sasa nabadilika, niwe nikienda kanisani nikutumikie. Na wewe ndugu zangu fanya hivyo hivyo. Usijihuzunikie tu dhambi bila kufanya jitihada. Sasa pale unapoingia hata pale unapoingia kanisani na kumkuta ambaye ni mdhambi zaidi yako wewe, isikufanye uanze kujifikiria ati kwamba upo vizuri. Ukimkuta akufanye wewe ukazane. Nasema ukimkuta lazima akufanye wewe ukazane. Ukikutana na mtu ambaye pengine alikuwa anasali, ameenda kanisani na wewe ukaingia ukamkuta, yani ujue hiyo ni challenge kwamba huyu anaanza kutafuta utakatifu, anaweza akakupita. Lazima wewe uongeze zaidi. Tena wakati unaongeza ujiombee wewe mwenyewe na umuombee yule ambaye unaona angalau amefanya hatua ya kumrudia Mungu. Tusikasirike. Kuna ambao tunaona watu wametubu, tunakasirika. Tunasema, hey, leo amekuja kanisani, tunaanza kucheka, hey, mvua itanyesha, sijui vitu gani. Hiyo sio tabia nzuri. Lazima tuwatie moyo. Tukiwatia moyo na sisi pia tuongeze bidii, tujichallenge kwamba hata huyu amekuja, Mungu, tunahitaji kusali zaidi, na wewe uongeze sala zaidi. Mungu wangu, ndugu zangu, niseme kwamba itakuwa vibaya kweli kama sitafananisha dhambi na ugonjwa unaoitesa dunia sasa hivi, ugonjwa wa corona. Kila mtu akisikia corona anahangaika na dunia inaweweseka na kila mtu anaogopa. Endelee kuongelea tena kuhusu kipindi hiki cha ugonjwa wa corona. Hii kutokuhuzunikia dhambi ni mbaya zaidi kuliko corona. Ukiangalia kila mahali tunaogopa corona. Yaani tumechukua tahadhari ajabu. Hata watu hawaji tena mjini kuzunguka, watu wanaogopa hata kushika mkono, watu wanaogopa hata kukomunika. Yaani tumekuwa na hofu ajabu. Hata mimi ninaye hofu, mimi mwenyewe ninaye hofu kubwa sana. Ninapoongea nanyi, wakati mwingine nakuwa wakati mwingine naonyesha hofu, pengine hata kushika mkono wa mtu, hata kumkomunisha mtu mdomoni, pengine anaweza kuacha mate yake kwenye mkono wako. Ni kweli lazima nichukue tahadhari na tumuombe Mungu atuondolee ugonjwa huu. Lakini tutambue kwamba dhambi zetu ndio korona ya juu kabisa na mbaya kuliko zote. Korona unaweza kukaa nayo kwa muda wa siku 14 wanasema wataalamu, bila chochote kuonekana, na kumbe unawaambukiza wengine.
Ndivyo na kutokuhuzunikia dhambi zetu kulivyo. Tunaweza kuishi na dhambi zetu tukikaa na marafiki wazuri, hata tukawa rafiki kwa mapadre, lakini mwisho wa siku dhambi hizi zitabakia kuwa ni zetu, na hivyo zitakuja kutuadhibu kama korona inavyo unaambukiza wengine, lakini mwishoni lazima ije kuadhibu wewe mwenyewe. Na dhambi iko hivyo hivyo, unajifanya kuwa rafiki kwa watu wale walio wema, kumbe una dhambi za siri siri. Zile dhambi zitakuja kukuadhibu tu. Hivyo epuka urafiki wa dhambi. Tubu dhambi zako, virusi vya dhambi vile vinavyoua roho yako, hivyo ndio vitubu hivyo. Tusiogope sana korona kuliko dhambi zetu. Sasa hivyo unaweza ukafa kwa korona, pengine ukafika kwa Mungu, lakini ukifa kwa dhambi kuna shida kidogo hapo. Kwa ndugu zangu, virusi hivi vinajidai kwamba vinakupenda, lakini mwishoni vinakuja kuwa adui. Na wewe tambua hilo ndugu yangu. Kama korona inavyoendelea kuambukizwa kwa wengi wakati bado vikiwa vimejificha, ndivyo ilivyo hatari au maumivu yaletwayo na kutokuhuzunikia dhambi inayosababisha madhara baadaye. Wewe ukijiona na afya, wewe unajiona una afya na kumbe ukiendelea unaendelea kuwasambazia wengine na kuwafundisha, pengine unajiona kwamba wewe ni mtakatifu kwa sababu unakaa kati ya watakatifu, kumbe una dhambi, lakini mwishoni unakuja kushangaa kwamba ule ubaya ule ule dhambi ile ile inakuja kukuangamiza wewe, lakini wewe pengine unavyoishi unajiona kwamba ni mtakatifu, unaweza ukaishia hata kuwafundisha wengine dhambi, kama vile unavyoambukiza ugonjwa unavyoambukiza, unaweza ukawafundisha watu wengine dhambi na mwishoni wote mkaangamia. Kwa hiyo kirusi hiki dhambi iko kama hichi kirusi inatupata sisi, tunawafundisha wengine dhambi, mwishoni wote tunaangamia. Kwa ndugu zangu, virusi vya korona vinafananishwa na dhambi zetu. Virusi vya korona hufanya kifua chako kibane na kushindwa kupumua. Ndivyo kutokuhuzunikia dhambi kunavyotufanya sisi tushindwe hata kuongea mbele za watu. Dhambi zetu zikiwa nyingi, tutakosa kuongea mbele za watu kwa sababu tutakosa moral authority, moral credibility kumuonya mtu yeyote. Mara nyingi huwa naandika message mbalimbali kwenye mtandao. Niliwahi kuandika nikasema, ng'ombe aliyekatwa mkia asithubutu kabisa kufukuza nzi. Hawezi kufukuza nzi kwa sababu hana mkia. Na wewe huwezi kumuonya mtoto wako au ndugu yoyote kama una dhambi au kama unatenda vitu fulani. Umekosa, utakosa maadili ya kuonya. Ukiwa na maadili mema utafukuza vizuri. Na hata Waingereza wanasema, if you know you live in the house of glasses, never ever dare to throw stone to your neighbor. Don't throw a stone to your neighbor. Kama unajua unaishi kwenye nyumba ya vioo, usirushe jiwe kwa mtu, kwa sababu huyo mtu uliyemrushia jiwe akirevenge, akirusha jiwe atakumaliza. Kwa hiyo ndugu zangu, virusi vya corona vinabana kifua, huwezi kuongea, unapumua kwa shida. Ndio hivyo hivyo, dhambi inatufanya tushindwe hata kusimama mbele za watu kuonya mtu, kwa sababu tunabanwa. Ogope hata kuwashika wengine mkono, hata kupakia daladala na hata kupumua hewa ya kawaida. Dhambi hivyo hivyo itatufanya tushindwe hata kushirikiana na wenzetu. Watu watatutenga, watu wanajua tuna dhambi za siri siri, pengine watatutambua, watashindwa kushirikiana na sisi. Dhambi ndivyo ilivyo. Kutokuhuzunikia dhambi. Wapo wanaotukana, hawaoni kitu chochote. Unatenda dhambi lakini huoni kosa la kwako. Kwa ndugu zangu, nimeamua kufananisha dhambi na virusi vya corona, lakini ukweli ni kwamba sisi tunapaswa kuogopa dhambi, na zaidi sana tukitenda dhambi tuhuzunikie dhambi zetu. Na nimalizie kwa kusema kwamba tuache pia dhana ya kushangilia dhambi za wenzetu. Tumekuwa watu wa kushangilia dhambi za wenzetu, hatujioni sisi. Tunaangalia tu watu waliotenda dhambi, tunaanza kuwatangaza. Tuko busy kutangaza dhambi za wenzetu, hatujiangalii wenyewe sisi wenyewe. Tuko tayari pia hata kuwachafua wenzetu. Wengine wanaweka chuki. Nimewahi kuandika mtandao nikasema chuki huwa ukionayo huwa inatafuta kila sababu. Ukikosana na mtu itatafuta sababu tu. Mtu akifanya vizuri, kama una chuki juu yake, utachukua tope utampaka tu. Ndivyo ilivyo dhambi. Kwa ndugu zangu, sisi tusitangaze dhambi za watu, tuwaonee wenzetu huruma. Nimalizie kwa usemi unaosema kwamba kila mwanadamu ana ujinga wake. Pamoja na mimi Padre Prosper Kessy niko hapa, nina ujinga wangu. Inapotokea mwanadamu anatenda ujinga, ahurumiwe, aonewe huruma, aombewe. Kwa sababu usifikiri pengine ulikuwa unaishi na malaika, ni mwanadamu ana ujinga wake. Siku ujinga utajitokeza, na ujinga ukijitokeza, basi ahurumiwe, asaidiwe, aombewe. Na sisi wote tuombeane, tuache dhana ya kujisifu kwa sababu umeona dhambi za mwenzako, unajilinganisha kama yote nilivyosema. Basi ndugu zangu, nimalizie hapo, niwatakie Kwaresma njema. Tumuombe Mungu. Dunia sasa hivi inaadhibiwa, pengine hata korona hii inayotupiga ni kwa sababu watu wanatenda dhambi lakini hawaoni dhambi zao.
Wanatenda dhambi, wanajiona tu ni kawaida tu, hajihuzunikia, anaona unatukana, unaona kawaida tu, umefanya hivi, haoni kitu chochote. Pengine watu walikuwa wamezoea kukaa kwenye makasino, wanateseka kule, wanafanya dhambi, hawaoni shida yote, wanafanya uzinzi wa hadharani, wameuza watu, wameuza makanisa Ulaya. Watu kanisa kama ile St. Joseph ile, unaingia ndani unakuta watu hapo kule altareni kule, watu wanakunywa pombe, wanajiserengetize, wanacheza sijui vitu gani. Fikiria kanisa kama hili, watakatifu wazee wamepatia utakatifu, wamebatiziwa huku, wewe unaenda kule altareni kukaa kule altareni kule, eti limeuzwa kanisa, watu kule wanabembea kanisani kule. Kwa nje linaonekana kanisa, lakini kwa ndani nenda kaangalia vitu vinavyofanyika huko Ulaya. Pengine ndugu zangu, haya pengine ndio Mungu anatuonyesha, anatupa signal kwamba tutubu, tumtambue. Sasa hivi corona imekuja, kila mtu anamkumbuka Mungu, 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 Mungu. Sisi ndugu zangu, tuone dhambi zetu, tutubu, tumrudie Mungu. Kuna mahali tumekosea, pengine Mungu anatupa alert, tuache dhambi. Na cha muhimu, usipohuzunikia dhambi zako hutaweza kuzitubu. Lazima uone uchungu wa dhambi zako uzitubu. Nawatakia yote mema. Tumsifu Yesu Kristo.